Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa kama nchi tambalale. Zakaria akachanganyikiwa akasema, ni nini hii maono makubwa ya maana aliona kinara cha taa saba kama hiki na nini? Na nini? Na mizeituni miwili, mashahidi, ushahidi. Akasema vitu hivyo ni nini? Akaulizwa, hujui? Na wewe ni nabii, hujui? Sijui ni nini. Malaika akamwambia, nitakwambia ni nini. Akaambiwa, hili ndio neno la Bwana. Neno la Bwana hii. Sasa uliingiaje kwenye fani ya unabii hujui kutafsiri haya mambo? Zakaria na wewe. Nafikiri malaika alikuwa na good times, anacheka, anamwambia. Kwa hiyo kichwa chako yani kwa hiyo Zakaria, unaye kisogo kikubwa huko ndani umejaza ubongo ambao huelewi kitu. Malaika wanatania sometimes, I think. Nasema kwa sababu si angemfuata tu akamwambia wazi, lakini kwa nini alimtega ili amuone anajua nini? Zakaria akajichanganya. Anambia 2 kujumlisha 2. Zamani tulipokuwa tunasoma kipindi cha kuhesabu table darasani, nilikuwa darasa la pili nafikiri tumekariri table. Sasa siku hiyo mimi na rafiki yangu tulikuwa tujakariri table. Kwa hiyo tukajua tu ile ya kwanza inavyosema, 1 mara 1 ndio 1, 1 mara 2 ndio 2, 2 mara 2, 1 mara 3 ndio 3. Sinaenda hiyo hiyo mpaka ile 1 mara 10 ndio 10, si ndio? Kwa hiyo tukafikiri mchakato unaenda hivyo hivyo. Haya, tukamwambia ya pili, tukasema 2 mara 2 ndio 2, 3 mara 3 ndio 3. Tulipewa fito. Tukakamatwa. Kwa nini? Ule utaratibu umebadilika. Sasa Zakaria akamwambia hujui. Hujui. Kwa ulikuwa unatoa unabii kwa kukariri, eh? Hujui haya mambo ni nini? Akamwambia sikiliza Zakaria. Hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, sio kwa uwezo. In the church we don't need people who say they have powers. We don't need them. In the church, we don't need people who say they have some special anointing. We don't need them. Why? Because the Bible says in Zechariah, it's not by power, not by mighty, but by my spirit, says the Lord. Hatuhitaji watu wanaosema nina nguvu za roho, nina nguvu za nini. Hapana, tutazijuaje? Tutazijuaje? Amesema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Yaani Mungu akitaka kufanya kazi yake tangu Agano la Kale kipindi cha Zakaria, anafanya kwa roho yake. Akifanya kwa roho yake, kama anafanya kwa roho yake, sio kwa pumzi tena ile mtu akawa nafsi haya, anafanya kwa roho yake. Akifanya kwa roho yake ikakuingia, akili yako immediately inageuzwa, inaanza kuwa smart, kwa sababu roho ya haujapewa roho ya mjinga, haujapewa roho ya kipumbavu, umepewa roho ya hekima, umepewa roho ya maarifa. Inaanza kuyashusha yale maarifa, kuyapakua na kuyaleta kwenye ubongo wako na kutoa majibu kwa wanadamu. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Na huyo ndio Roho Mtakatifu Yesu anamzungumza. Huyo ndio Roho wa Mungu atakapokuja hatasema kwa shauri lake. Biblia ya Kiingereza imesema he will not speak of his own authority. Maana yake akija Roho Mtakatifu, nisikilizeni niwaonyeshe kama Roho Mtakatifu anazungumza ndani yako. Mnanisikia ninavyoongea hapa? Mnanisikia? Sasa hivi nanena katika Roho Mtakatifu, lakini unanisikia ni mimi. Kwa nini? Roho Mtakatifu hawezi kusema mimi hapa ni Roho Mtakatifu. No. Yaani yeye hawezi kuwepo independently. Huwa anakuwepo interdependently. Anaongea yeye lakini ndani ya, haongei kwa mamlaka yake. Ndio Yesu alichokisema, Roho wa kweli hataongea kama yeye ni roho. Sawa? Ataongea kama ni roho ya Yesu mwenyewe. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasemaje? Anaongea, anaongea, anasema yeye aliye na masikio Na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Lakini ukiangalia pale anaongea Yesu. Sawa sawa. Ukiangalia kutoka mwanzo, mimi ni Alfa tena ni Omega, mimi ndio na zile funguo za kuzimu na za mauti, nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Akimaliza anasema yeye aliye na sikio na yasikie maneno haya ambayo Roho anayaambia makanisa. Ukiangalia kule juu huwezi kukuta ni Roho alikuwa anaongea, utakuta ni Yesu alikuwa anaongea. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Mbona wale wanaongeaga kizushi, anaongea kishikaji fulani hivi? Yaani Roho Mtakatifu anaweza akamuonyesha mtu akasema, dada, Roho wa Mungu amenionyesha. Aliniambia utakuja umevaa nguo hii. Roho Mtakatifu mpaka anakalili nguo za watu. Eh? Eh? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, yani fundi cherehani amemzingua mpaka amemshonea kitu ambacho inabidi akione. Kwa nini? Kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu limetupotosha, limetuondoa katika ile fundisho. Angalia sasa Roho Mtakatifu anakaaga wapi? Angalia, Baba, Mungu ni Roho, Mwana ni Roho. Sawa? Sawa sawa. Lakini ni Roho anayekaa ameudhihirisha uungu wa huyo Baba katika mwili. Sikiliza. Sisi tu wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanaye ndani yetu, kwa huyo twalia Aba, yani Baba. Sawa sawa, tuko naye. Angalia, wamebaki wangapi kwenye stage? Eh? Ninawapa jibu rahisi kabisa. Kama kwenye stage wamebaki wangapi? Wamebaki hao? Amebaki Baba na Mwana, lakini wana roho mmoja. Huyo Roho wa kweli atakapokuja, anasema atanitukuza mimi. Ukiwa na Roho wa Kristo lazima umtukuze Kristo. Sawa? Kama yeye alivyokuwa na roho wa babaye, baba yake, alimtukuza baba yake. Tena akafika mahali akasema katika Roho Mtakatifu ya kwamba mimi mwenyewe siwezi kusema neno lolote kwa shauri langu, ninayomsikia baba yangu akisema, hayo ndio nawapasheni habari. Na Roho